Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Asante.
Una maana gani ushindi kwenu Young Africans?
Ni moja kati ya malengo ambayo yalipangwa msimu huu, tukwale vikombe vyote. Nilikwambia kwenye gemu ya mwisho kule Taifa, yaani ili kombe FA, ligi hadi ngao inayofuata vyote tunachukua Yanga. Nilikwambia.
MADEE anasema Dogo Janja anasema kwamba mngefungwa yeye angefurahi zaidi.
Ya Dogo Janja ni mnyama. Kwa hiyo hapa yeye alikuwa kakaa sehemu ambayo hana amani kabisa. Watu wakiinuka kushangilia yeye anabaki chini. Lakini ndio maana halisi ya football.
Msimu mzuri kwa Young Africans una maana gani? Lakini pia unatoa picha gani kwa ajili ya mashindano mengine ambayo yanakuja mbele?
Yaani hii bado ndio inaonyesha ile taswira ya Yanga ya msimu huu tulivyokuwa tunaitaka, au sisi kama mashabiki tulivyokuwa tunataka. Kwa tunataka kwanza humu ndani tukusanye kusanye kila ambacho kipo, tukikwale kila ambacho kipo, na ndio hicho kimefanikiwa. So tunaelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Pia tunataka tuvuke pale ambapo tulikuaga mwanzo, ambapo tunakuaga tunaishia. Kwa hiyo tunataka tuvuke. Yes.
Unapomsikia shabiki wa Simba anasema kimataifa ni Simba tu. Young Africans wao hatua ya kwanza wanarudi, hatua ya kwanza wanarudi. Wewe binafsi kama binadamu unajisikiaje? Lakini nini pengine ungekitamani kwa mashindano ya kimataifa kwa upande wa Young Africans?
Ambacho natamani, kila mtu anatamani timu yake iwe inafanya vizuri. Mimi natamani cha kwanza kabisa Young Africans iingie kwenye makundi. Hilo ndo mimi ndo tamanio langu la kwanza kabisa. Hayo mengine sawa, yakitokea is okay. Lakini natamani kwanza tuingie kwenye makundi. Tuingie kwenye makundi mule tutajua tunavurugana nao vipi. Au sio? Kingine ukisikia mshabiki wa Simba anasema Yanga si nini nini, huo ni utani ambao bado unaendelea kuwepo. Ndio tumezaliwa hivyo, ndio utamaduni wetu. Kwa hatuwezi kukimbia, hatuwezi kukwepa, tutaendelea kutaniana kila siku.
Pengine huu ushindi na ubingwa kwa msimu huu, ukiwa mtu wa karibu pia na viongozi wa Young Africans, na hadi kombe ushalibeba, unaupeleka kwa nani?
Kwa Dogo Janja huyo. Ni kombe la mpa Dogo Janja. Nampa Dogo Janja. Mimi natamani ahamie Yanga ili niwe na uwezo wa kumbeba kwenda naye kwenye game za Yanga. Kila siku nikiomba twende uwanjani, twende uwanjani, anaogopa kwenda kwa sababu yeye hapendi kuangalia mechi za Yanga. So mimi natamani ushindi uende kwake ili iwe chachu ya yeye kutamani kuja kuangalia mechi za Yanga. Maana kaona burudani. Alikuwa ananionyeshea anampenda nani? Sure Boy. Ambaye yule kiboko yule anaitwa Abubakar Salum Sure Boy. Nilikuwa namuelezea yule ni Yanga Yanga toka baba yake. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumgusia gusia kila aina ya mchezaji ambaye yeye alikuwa anamsikia huko nje.
Sawa, asante sana.
MADEE, Abdul Sopu amefunga goli 3 dhidi ya Yanga, hat-trick. Mara ya kwanza Yanga inaruhusu magoli 3 kwenye mechi moja, lakini Djigui Diarra anaruhusu magoli 3 dhidi ya Abdul Sopu. Unazungumziaje kiwango cha Mtanzania huyu?
Yaani ule ndo kati ya zile hazina ambazo tunatamani tuzione nyingi, tuwaone kina Sopu wengi. Lakini maskini Mungu huwa tunawakosa. Sijajua shida inakuwaga nini, lakini Sopu ameonyesha mfano wa wale wachezaji ambao tunawataka sisi wazawa, kwa sababu tunaona wengi wanatoka mbali wanakuja ndo wanafanya vizuri kama hivi. Hat-trick nafikiri kwenye FA sikumbuki, nafikiri ndo hat-trick ya kwanza hii
Yes. Ya pili, yeye mwenyewe alifunga hat-trick ya kwanza, amefunga hat-trick ya pili leo.
ye mwenyewe. Umeona sasa? Sasa umeona? Yaani hicho ndio kitu ambacho watu tuwaga tunakikosa. Tunaonaga mambele tu hat-trick watu wanapiga sana nini. Kwenye ligi yetu tunakosaga sana hat-trick. Kwa hiyo kikitokea kitu kama hichi inabidi tuwe tutastaajabu, yani tunafurahia nini. So Abdul Sopu kwanza atakiwa ende Yanga yule.
Shukrani sana.
Hamna noma.